Naam, tuanze kwanza kwa wewe kujitambulisha majina yako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Siraji.
Siraji. Una kipi cha kuzungumza? Ali Shaban Kamwe kama anayatupa sana maneno na watu wanasema kwamba ukiongea sana wakati mwingine maneno huwa yanaponza.
Yule mtoto kalewa sifa.
Nani wewe?
Yule mtoto kala sijui maharage ya wapi, sijui ya Mbeya, haeleweki.
Ali Kamwe wewe.
Kabisa. Bwana yeye aliongoza mpira wapi?
Kala maharage ya Mbeya.
Wewe unatakiwa uulize kwamba yeye wenyewe kwenye uchambuzi alikuwa kila siku tunaangalia pale AzamTV. Katika wachambuzi wa hovyo sijai kuona Tanzania yule namba moja. Mimi nakwambia kweli.
Ah, kaka.
Sasa alikuwa ana hoja gani? Ya kwenye kuchambua kwenyewe alikuwa anachemka.
Yaani wewe ngoja kwanza. Hapo unazungumza Ali Shaban Kamwe huyo.
Mimi sikuwa naona. Sasa sijui hata walimpendea nini yani. Ahmed Ally alikuwa kama mtangazaji na mwandishi. Ally Kamwe alikuwa ni nani?
Mchambuzi.
Mchambuzi.
Na kwenye uchambuzi wake
Maswali alikuwa anatwangwa na Ahmed Ally, ye mwenyewe alikuwa anachemka.
kwa hiyo Ahmed Ally kiboko sana.
Yule ni mtu ambaye anaeleweka. Yule mtoto asijua akishakula sio maharage ya wapi anaanza kupayuka hovyo hovyo. Hana hekima, hana kabisa. Yaani hata baba yake mwenyewe anamuona kama vile sio baba yani. Sema baba sio kitu gani? Maneno ya hovyo. Yaani wewe mpira unaambukiza mpaka hata kwenye heshima ya mzee unaiondoa kabisa. Yaani mzee unamvua nguo kabisa.
Kwa hiyo umekasirika sana kaka.
Yaani Yanga sijui wao anawapaga nini. Manara ameenda pale baada ya kutoka Simba kawa mwehu. Sijui wanakulaga nini pale. Hiyo hivi mimi nashindwa kuelewa. Huwa wanawalisha nini?
Uelewi kabisa.
Yaani sielewi.
Kwa lugha nyepesi ni kwamba Ally Kamwe amekukera.
Sio kukera.
Amekuudhi.
Mpira sio vita kaka.
Au Ally Kamwe amekuumiza.
Mpira sio taarabu. Mpira ni kuzungumzia mpira kama ulivyo. Mpira ndio umeleta amani duniani. Yaani wewe kulikuwa na vita, watu wanatulizana, wanakutana kwenye mechi, unaona kinapigwa pale, watu wanafanyaje? Wanamaliza nini?
Vita.
Vita. Mpira umeunganisha vita. Tunaona hapo kina Jajuwea, George West aliunganisha wanani wa Liberia pale.
Kweli?
Hey!
Kwa gani hiyo?
Sasa si kipindi hicho hapa.
Una details wewe.
We bwana, mambo mengi kaka. Nikitaka kuongea hapa leo simalizi.
Bwana, shukrani sana kwa kile ambacho umekichangia.
Unaona bwana? Kwa hiyo bwana mdogo yule pale analewa sifa za kuona kwamba yeye ni mwanahabari. Kwanza yule hamna, yule ana sifa ya kuwa mwanahabari.
Lakini kumbe
Yule ni mchambuzi.
unajua kama unanichanganya hivi.
Mimi nakwambia kweli, mwanahabari halisi ni Ahmed Ally.
Kwa hiyo Yanga kumbe wameingia cha kike pale, wamepotea.
Mwanahabari halisi kama wewe unavyojiona hapo, wewe ndio mwanahabari. Maswali
Usitake kuniingiza kwenye vita. Ngoja nikaongea na mzee wangu kidogo hapa. Sasa wewe nimekupata vizuri. Ngoja niongee kwanza na mzee wangu. Mzee wangu shikamoo.
Hapana, hapana, sifahamu.
Heri lakini. Basi angalau tukusabaiana mzee wangu, nimekuona kwa heshima yako, nimetoka kule nimekuja hapa. Angalau hata neno moja tu. Shikamoo mzee wangu.
Maarabu.
Heri.
Heri.
Kwema.
Kwema.
Wewe umetazama, naona unafuatilia magazeti mbalimbali hapa, nasikia vijana wanazungumza hapa na pale. Kwa maneno tu kidogo ya hekima kutuasa sisi vijana pia. Ukisikia vijana wanaongea kauli ambazo labda kidogo zinaleta ukakasi hivi hususan kwenye michezo huku.
Wana haki yao ya kusema hiyo, wana haki yao ya kusema hivyo.
Yani wale Young Africans wana haki ya kusema kwamba viongozi wa Simba wanaweza wakawa na umri mkubwa lakini maarifa madogo.
No, mimi sijawakuta, mimi sijui hayo yote, nimekuta hapa niangalia magazeti hayo mlioongea sijafahamu.
Sasa ndo kauli hiyo amezungumza yule afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga.
Kuwepo mpaka anasema hayo sikuwepo, kwa hiyo siwezi kushauri chochote, maana mwanzoni mlizungumza nini, niko katikati tu. Sasa nitashauri nini rafiki yangu?
Sasa ndio tunakwambia tu mzee wetu hapa kidogo angalau tupate maarifa.
Sasa sijaangalia hata magazeti yenyewe sijaangalia nani hayo nani ule sifahamu.
Ndo hapa sasa nakwambia kwamba amesema viongozi wa Simba umri unaweza kuwa mkubwa lakini maarifa yao madogo.
Nani huyo? Nani?
Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa klabu ya soka Young Africans.
Muulizeni yeye sasa, ndio aliyesema hayo bwana, mafafanue kama unaelewi, unamuuliza anayehusika, bwana, hapa ulimaanisha nini? Sio mimi sasa. Mimi niliyesema. Mimi niliyesema. Nakuuliza, je, mimi ndio niliyesema?
Pole mzee wangu.
Hapana, sio kama uniulize. Point ni kwamba nenda kwa Ally Kamwe, bwana, umemaanisha nini? Nadhani utapata picha zake.
Wewe ukisikia hiyo kauli huelewi elewi anamaanisha nini?
No, muulize yeye aliyesema.
Yeye amekwisha kusema. Sasa huku mapokeo yani mnapokeaje?
Sasa wewe si ndio hujaelewa? Wewe si ndio hujaelewa? Ni wewe ndio hujaelewa.
Yani mapokeo ya ninyi wadau huku mmepokeaje? Au wewe hujapokea?
Mimi sijapokea, mimi sijamsikia, in fact sijasikia. Kwa hiyo siwezi kumsemea. Lakini kama kuna utata, wewe mtu wa habari mwambie bwana, hili jambo Ile mikakaaje, hebu fafanua.
Namna gani hapa?
We sasa muende yeye mwenyewe utapata.
Hapo nakuelewa vizuri sana.
Sio mimi.
Nijalie majina yako mzee wangu.
Eh?
Majina yako angalau kesho tunakutana njiani nisikuite wewe. Mzee wangu nataka nikupe heshima.
Heshima mpaka ujue jina la mtu bwana.
Inapendeza zaidi.
Automatic unajua ni ambaye shikamoo mzee, that's enough. Inatosha tu hiyo.
Kuite mzee tu.
Yeah, it's enough.
Basi sawa, shukrani sana mzee wangu. Naomba nisogee hapa kwa brother kidogo na yeye angalau.